Kuna upendeleo tuliupokea kutoka kwa Yesu Kristo, kupokea msamaha full ambao hauna sijui nini niseme kwamba hauna kusema tu kwamba hii imebaki full, tukaokolewa. Mimi narudi kwake na nini? Narudi kwake na nini? Ukisimama mbele ukiimba wataka ulipwe pesa. Ukisikia umepiga gitaa wataka ulipwe pesa. Umesimama umehubiri dakika 40 umemaliza wataka ulipwe pesa. Nikamwalika mmoja siku tulikuwa na kituo kule Buguruni cha maombi. Tukawa rafiki zangu wa siku nyingi, nikasema tuje. Unaenda wapi? Naenda Buguruni hivi na sisi tulikuwa sana sana kwenye semina, tulikuwa tunajuana huko Moshi. Tutakuja. Nikasema basi twende niwapeleke mfahamu. Nikawa tuna nini? Tena ilikuwa ni prayer summit. Ilikuwa ni ibada ya kushukuru, kwa sababu prayer summit. Akaja. Nikampa nafasi ya ubiri, ni mtu namfahamu. Alo. Amehubiri, tukafanya ibada yetu ya shukrani tukamaliza. Tumemaliza, sisi bado tunaongea. Ananiambia sasa tunataka tuondoke, lakini nataka tukahesabu sadaka. Huyo ni mgeni. Huyo ni mgeni nilimwalika. Tukahesabu sadaka. Nikamuuliza si zitahesabiwa tu? Akasema hapana. Tukahesabu, tunagawana pasu pasu. Nikasema nimeingiliwa. Nikasema hebu rudia tena. Tunagawana pasu kwa pasu. Hata tulikotoka sana sana ndivyo tulivyofanya. Na tulikuwa tunafanya semina ndio siku kanisa gani? Kanisa kubwa. Haya makanisa kwa majina makubwa. Nikasema baba hapa tufanyaje? Pasu pasu. Aligomba yule baba, yani sura ilibadilika, alikuwa mkali. Nikasema hata ukafanya nini kwa staili hiyo hatuendi. Wewe tulia, uongoje utaratibu unaendaje. Lakini kusema ati mimi na wewe tukahesabu, mbona utaratibu tushaweka hapo, kila kitu kinaenda kwa namna yake. Aliondoka na hasira pale mbaya sana. Ndio sisi tuliokoka, ndio sisi watumishi wa Mungu. Yesu alikuja akatoa upendeleo, hakutudai chochote. Hakusema ukate hata kidole chako umpe. Wacha wale walijikatakata wakati ule wakitaka kumthibitisha Mungu wao. Akusema uza kila kitu chako, mimi unipe mimi ndio mimi nikuokoe. Alisema anautaka moyo wako. Kwa sababu akiupata moyo wako kila kitu chako ni chake. Yaani akiupata moyo wako ndio utafahamu kila kitu ulichonacho ni cha kwake. Kwa hiyo hautamzuilia. Kwa Ibrahimu aliutafuta moyo wa Ibrahimu tangu Mwanzo ile 12 mpaka 21. Akafanya naye yote aliyofanya naye, lakini Mwanzo 22 akapima uwezo wa moyo wake ili aweze kukabidhiwa yale ambayo yalikuwa yanamstahili. Sasa kwa nini Mungu alimwambia atoke kule aende kwenye nchi asiyojua, alafu atambariki kule, ili aweze kupokea hicho? Aliutaka moyo wake, na Ibrahimu akaudhihirisha moyo wake kwake kwa kukubali kumwachilia Isaka ambaye alikuwa ndio amepewa, ndio alikuwa kipenzi chake Sarai, kwa sababu ndio mtoto wake. Kumbuka kulikuwa na vita kule nyuma ya Hajiri, lakini Ibrahim akawa tayari kumtoa yule mtoto bila kujali kwamba hiyo vita angekutana nayo kule nyumbani ingekuwa ni vita gani. Alikubali na akaenda na akafanya. Lakini mahali kanisa sasa tumepoteza dira ni hapo, ile nafasi ya upendeleo tuliyopewa tunashindwa kuijua ama kuitambua ama kuiishi, ili tuweze kuziona fadhili zake Mungu zikitenda kazi kwetu, kwamba yale yote ambayo aliyotuwekea ama alionayo kwa ajili yetu ndani ya wokovu tunashindwa kufunuliwa hayo, tunashindwa kupafika.
ama kupafikia ili tuweze kuchukua. Ndio Paulo akawaambia wale wa Efeso kwenye Waefeso ile 1:17, jamani, ninawaombea, natamani macho yenu yatiwe nuru, macho yenu ya rohoni yatiwe nuru. Hiyo nuru ni nuru ambayo iweze kuwapa wao kuona kile ambacho hawakioni. Mwanzo alianza kusema ile mstari wa 3 ya kwamba atukuzwe Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Hizo ziko rohoni na ziko ndani ya Kristo. Sasa haziwezi kuonekana mpaka nitambue, nithamini na kutambua nafasi ya upendeleo ambaye Kristo Yesu aliiachilia kwa ajili yangu, ndipo nitafikia kwenye hizo hazina za sirini zilizowekwa ndani yake kama anavyosema kwenye Waefeso hapa. Sasa sisi ni ngumu watu wengi kufika hapa. Hapa panahitaji gharama yangu mimi mwenyewe ya kutambua na kuingia kazini kutendea kazi. Kwa hiyo tunashindwa kufika hapa, na tunaposhindwa kufika hapa ndipo anasema mstari ule wa 17, sasa anawaambia Mungu, nitaanzia 16. Anasema siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Yaani roho ya hekima na ya ufunuo ni ili kutambua kile ambacho kilichofanyika ni nini. Watu wengi tunatambua wokovu, tumeokolewa, lakini wokovu ni nini? Watu wengi tuliookoka hatuutambui. Sasa vile vilivyoko ndani ya huo wokovu ndivyo ambavyo kanisa tunashindwa kuvipokea, tunashindwa kufika hapo, tunashindwa kuvifikia kwa sababu uwezo wa kufika hapo hatuna, kwa sababu tumeshindwa kutambua nafasi ya upendeleo tuliyoipokea hata tuweze kukaa hapo. Hapo ni mahali ambapo mtu anatakiwa akae hapo kwenye nafasi hiyo, na hiyo ndio nafasi ambayo Bwana amenipa kazi hiyo, kurejesha kanisa kwenye nafasi, kurejesha kanisa wakakae mahali ambapo watakutana na mimi, watakutana na yale ambayo niliandaa kwa ajili yao. Anasema mstari wa 6 sura ya 2 wa Efeso, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Huo wema wake Yesu lazima ujulikane kwa kanisa, lazima uonekane kwa kanisa, lakini utaonekana tu pale mahali mimi nimetambua nafasi nilionayo, na nafasi nilionayo inatokana na nafasi ya upendeleo ambayo Yesu Kristo amenipa hata akaniokoa. Nafasi ya kwanza ya upendeleo ameniokoa, kwa maana amenifutia makosa yangu, akanihamisha kutoka mahali nilikuwepo, mahali pasipofaa, akanipeleka mahali panapofaa penye usalama wangu. Na aliponiweka hapo, akanitangazia ushindi wa maisha yangu mahali nilipokaa na yeye. Sasa mimi ndio natakiwa nitambue nafasi hiyo niliyokaa ndiyo iliyobeba ushindi wangu, na ili niweze kukaa kwenye nafasi hiyo, ili niweze kupokea ama kufikia ushindi wangu, lazima nidumu mahali hapo. Huu wokovu wa leo moto, kesho baridi. Wokovu wa leo sijui unaangalia kule, kesho unaangalia kule. Hatuwezi kufika hapo. Jamani, hapo unatakiwa unadumu hapo. Upepo utapiga wambisho kwenda hivi, watu watakimbia hivi, wewe utabaki. Upepo utapiga wambisho, utapeleka watu wote hivi, wewe utabaki hapo umesimama. Hautaangalia nyuma kama mke wa Lutu. Kumbuka mke wa Lutu alitoka Sodoma, lakini hakufika alikotakiwa kwenda. Kitu gani kilimfanya asifike? Aligeuka nyuma. Na wengi tunaokoka, ndio. Kuokoka sio kufika. Kuokoka si kufika. Kudumu hapo kwenye fadhili zake ndiko kutakapotengeneza mwendo wangu wa kufika mahali nilikotakiwa kufika. Kwa nini tunaangukia njiani?
Kwa sababu tunashindwa kuvuka mahali tulitakiwa kuvuka. Hapa Efeso anasema, ambapo hapa pote ukisoma mstari yote mpaka 22 inaelezea vitu ambavyo kanisa ndio linatakiwa liwe hapo, lakini kanisa haliko hapo, na hii ndio nafasi ya kanisa, lakini kanisa imeshindwa kukaa kwenye nafasi hii. Imeshindwa kukaa kwenye nafasi hii, na kushindwa kukaa kwenye nafasi hiyo ni kizuio cha mimi kupokea yaliyokusudiwa na Mungu. Afya, amani, furaha. Huko kwenye pesa mimi sitaji, maana huko mnakujua sana, mnaombaga kila siku. Mimi nitagusa yale ambayo hamuombagi. Ni mara chache utakuta mtu aliyeokoka anaomba Mungu ampe furaha, lakini kila siku yeye anakasirika, ila haombi furaha na hajui kimzuiacho yeye kuwa na furaha ni nini. Kwa sababu kilichomzuia kuwa na furaha, kilichomzuia kuwa na amani, ndicho kilichoshikilia hicho anachong'ang'ana nacho kukiomba. Kuna mtu hiyo Kiswahili hujaelewa bado. Kukosa amani, kukosa furaha, niongeze na upendo hapa na mengineyo ambayo sitayataja. Kama nina hali hiyo kwenye wokovu wangu, kuna kitu ambacho ninakifukuzia kwenye maisha yangu ambacho kile ninapokifukuzia ama ninapovifukuzia, najua yani moyoni mwangu nasema kwamba nikikipata hiki, nikifika hapa ndio nitakuwa hivi. Hayo ni maisha ya matumaini hewa, kwa sababu kile ambacho nilichokiacha ndicho kimebeba hayo ninayoyafukuzia. Nataka kuinuliwa. Huwezi kuinuliwa kama huna amani, huna furaha, huna upendo. Amani ndio basement yako, ndio platform ya kusimamia. Kitu kidogo kikinikwaruza na hamaki. Hata niseme kuhamaki, kuhamaki unaweza ukahamaki alafu ukaachana naye. Naguswa alafu nabakia hapo. Nikibaki kwenye hicho na kitafakari hicho na kiwazia hicho na panga juu ya hicho, ina maana safari yangu imesimama, imeingiliwa alafu imesimama. Katika kuwaza, kufikiri kuhusiana na hicho kilichonighafilisha, kinaniondoa mimi, kinaniondolea furaha, kinaniondolea amani, kinaniondolea upendo. Kama ni kumpenda mtu, unashangaa na kumchukia, unamchukia saa hiyo hiyo. Lakini nitaingia kwenye maombi sasa. Hayo tayari yameshazuia mwendo wangu, na kwa sababu yamezuia mwendo wangu, hakuna mahali naenda. Nikitumia nguvu zangu sasa, mimi nang'ang'ana, niko kwenye maombi, sijasema tusiombe, naomba kwa ajili ya kitu fulani. Nitatoa tu mfano wa utumishi. Mungu aniinue kwenye utumishi, anisimamishe, sijui anifanyeje, niwe kama fulani, sijui nifanye hivi, sijui nifanye hivi. Kumbusha na ahadi zote alizosema, ulinionyesha hivi, ulisema hivi kupitia mtumishi wako. Yes, alisema, yes, alikuonyesha, lakini saa hiyo mwendo wako umesitishwa, hauna mwendo. Sasa huko unakotaka yeye akufikishe, tengeneza hayo yaliyokusitisha wewe, ndipo ufikie hayo. Kiswahili kimeeleweka? Hakijaeleweka bado. Nimesumbuliwa na vitu vya kawaida kabisa ambavyo kila siku ndio maisha yangu ya kila siku yananiondolea furaha na amani na upendo, na kila ninapoishi, saa ingine nikimkumbuka mtu fulani ndio nasikia kama vile sijui ni nini, saa ingine mtu fulani sijui ni nini, unawaza habari ya fulani aliyenifanyia hivi. Huyo ni mtu aliyesitishiwa safari yake, kwa sababu ndani ya mtu huyo mwenye mawazo ya namna hiyo furaha hamna, upendo hamna, amani hamna. Mtu mwenye furaha ni mtu ambaye hana mtu kwenye moyo aliyembeba. Mtu mwenye furaha ni yule ambaye hana kitu kwenye moyo alichokibeba. Wewe mpaka unaenda kumwambia Mungu akupe pesa, sema usiombe kupewa pesa, nafundisha Mungu mpaka Mungu kila siku maombi yako ni hayo tu. Ukiambiwa funga kwa ajili ya watu huwezi kufunga, funga kwa ajili ya nchi huwezi Nitafunga tatu kavu, Bwana nitendee hivi na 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 hivi. Kilichozuia hicho ambacho unang'ang'ana nacho ni kwa sababu kuna vitu ambavyo havipo sasa na mimi, ambavyo hivyo ndio platform ya kubebea hivyo ninavyovitaka vije. Nikiwa na furaha, ina maana sina mtu ndani ya moyo wangu niliyemweka. Hata yule aliyenikosea hayupo, hata yule aliyenitukana hayupo. Nikiwa na amani, ina maana hata yule aliyenikosea hayupo kwenye moyo wangu. Ndio maana nina amani. Ukosefu wa amani ni kwa sababu kuna vitu vimechukua nafasi, na hivyo vilivyochukua nafasi ndio kizuizi cha kile unachokitaka wewe mbele, cha kile ambacho uliwekewa wewe mbele. Sasa hapa tunasema, sikusoma yote kwa sababu ya muda, kuna vitu ambavyo kanisa linatamani kufika, linatamani kupokea, linatamani kupata, lakini hatuwezi. Na ndio Paulo anasema na wa Efeso hapa, anasema hivi, Mungu wa Bwana wetu, hiyo Waefeso 1:17, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, ili ndipo uweze kujua nini cha kufanya katika nini na wakati gani. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Hilo tumaini la mwito wake, tuliitiwa nini kwenye wokovu? Ndio hiyo sasa nasema ili niweze kutambua lazima nitambue kwanza ile nafasi ya upendeleo niliyopewa. Kutokuitambua nafasi ya upendeleo kunaniondoa mimi kukaa kwenye fadhili zake. Ndio maana hata ile nafasi tu ya kupokea wokovu bado sioni kama ni kitu Mungu amefanya, tunanungunika. Hatuna tofauti na taifa la Israeli. Taifa la Israeli kuondolewa, kilio chao kilisikika mbele za Mungu, lakini walipotolewa Misri walimnungunikia yeye aliyewatoa kule. Na ndio tunachokifanya, kwamba mimi aliyeniingiza kwenye wokovu akaniondoa kule kwenye mateso, kwa kushindwa kwangu kukaa vizuri kwenye wokovu na kutambua kile ambacho yeye amefanya kwangu, kunaniingiza mimi kwenye manunguniko, kwenye maombi ya manunguniko, maombi ya kudai, madai ya kudai by force. Anasema na ubora jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Hapo naona amespecify, amesema kwa watakatifu wake. Maanake hawa ni watu specific, ni watu wa aina fulani ambayo ndio wamewekewa utajiri huo. Hawa watu wa aina fulani wakina nani kama sio sisi? Kwa wakati ule wa taifa la Israeli ilikuwa ni taifa la Israeli ndio ambao waliishi katika upendeleo huo. Ndio maana hata walipokuwa jangwani, Mungu akasema sasa tuko jangwani, nataka kutengeneza sheria ambazo tutawapa nyinyi kukaa kule mnakokwenda, tutapause hapa kidogo, lakini hamtalala njaa, mtakula, kwa sababu hapa jangwani hakuna chakula. Huna kazi, kwa sababu hapo jangwani hakuna chakula. Kwa hiyo huna mshahara, hauna biashara, kwa sababu hapo jangwani hakuna biashara ya kufanya, hakuna wanunuzi. Lakini ukiweza kujua hiki ninachosema, ukakielewa na kukitendea kazi, utakula jangwani pasipo na chakula, kwa sababu yeye chakula chako kitatoka kwake. Kuna mtu anaelewa mimi nasema kitu gani? Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Nimemwona Mungu akifanya hayo kwa watu, ila kwa wale wanaoamini sasa hivi, wanaotambua, alafu wakakaa kwenye ile nafasi yao, kwa manake wakaishi kwenye fadhili zake Mungu. Nimemwona Mungu akifanya haya, wala sio kwangu tu, hata mama Bandiko yuko pale, ni ushuhuda tosha. Na kila wakati mimi nilikuwa nataka kusema nimsaidie yule, naambiwa muache, yuko kwenye kipimo chake. Sasa hiyo mimi nataka kwenda kibinadamu, umeona? Naambiwa muache, muache, muache. Kuna wakati hata nafikiri alinifikiria vibaya. Wewe ulishaniwaziaga vibaya. Atoka wazo akasema kwamba sasa huyu siku moja akaniambia sasa watu huko wanauliza huyu askofu bwana hivi na hivi. Nikasema wanataka mimi wanipeleke wapi hao watu? Wanataka nini kwangu? Wewe ndio uko hapo. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Ukiweza kuelewa ukatembea kwenye njia hizo, hakuna upungufu utaonekana kwako. Labda ule alioruhusu yeye akiwa na sababu gani pale mbele. Lakini katika kuishi, hii ni nafasi kubwa ya upendeleo ambayo najaribu kuifunua ieleweke. Mimi siko hapa kukuombea ukapate kazi. Mimi sina maombi hayo. Mlishawahi kusikia siku moja mimi naombea mtu akapate kazi hapa? Mimi niko hapa kumfundisha mtu aishi kwenye kanuni zake Mungu, maana kazi yake iko kwenye kanuni. Biashara yake iko kwenye kanuni. Kila kitu chake kiko hapo. Ukifeli hapo umefeli huko. Ukifeli hapo unafeli kote. Usipoweza kuzijua hizo njia zangu, maana mimi hizo ndio njia zangu natembea nazo. Sasa mimi siwezi kukuombea ukapate kazi kwa sababu mimi hakuna mtu aliniombea nipate kazi. Siwezi kukuombea upate pesa kwa sababu hakuna mtu aliniombea nipate pesa. Niliwashuhudia nikasema mimi tena Jumapili iliyopita nikasema nilipelekwa mpaka Uingereza na Moses Kulola marehemu baba yangu wa kiroho akaniwekea mikono akaniambia majibu yako yamekuja. Hakuniombea pesa, hakuniombea kazi, hakuniombea kuinuliwa, hakunifanyia impartation. Hii mnasema kwamba si uende ukapate impartation. Alisema neno ambalo Bwana liliweka ndani yake kuhusu utumishi wangu. Akasema baada ya miaka mingi sana 60 huko nafasi. Na hapo ndio kanisa linatakiwa kurudi kukaa hapo. Hapo. Na hapo hakuna pa kujifanya kwamba umefika umekaa. Panatakiwa ifanyike kweli. Usipoifanya kweli haifanyi kazi. Jamani, ni system iliyotengenezwa na imedumu na inaishi hivi. Mimi nilijaribu hivyo kule zamani kwa sababu nilikuwa sijui. Kwa hiyo nikawa najua tu kabisa nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Wapi? Unashangaa unafika mbele unagonga mwamba. Mpaka Bwana alivyonifundisha nikakaa hapo. Nikarudi kwenye hiyo nafasi. Nikasema sasa kuna gharama ya kulipa na kuna gharama nililipa. Kwa sababu hiyo gharama ilibidi kila kitu ambacho nilichokuwa nakijua, nilichokuwa nakiamini, nilichokuwa nakielewa, ilibidi kifutike kwangu. Na kila kitu ambacho nilikuwa nakiona ndio matumaini yangu, ilibidi kiondoke mbele yangu. Nikabaki mahali ambapo hakuna tumaini, ndipo yeye akawa tumaini langu. Bila hivyo hamna. Bila hivyo utataka hata kumhonga Mungu. Kuna watu mtu anafikiria anaweza kumhonga Mungu kwa utumishi, ndio ile ambayo nimesema. Kwa utumishi ndio aweze kunibariki. Hatumtumikii Mungu ndio atubariki, tunamtumikia Mungu kama sehemu ya shukrani bila kutegemea kupokea chochote kutoka kwake, alafu yeye anafadhili. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Kanuni za Mungu ziko tofauti sana. Sana sana. Na tukiweza hapo tutashinda. Tutaweza kuishi kwenye nafasi ya fadhili. Kwa hiyo hii Waefeso hii moja inatuonyesha, ukisoma, siwezi kusoma yote maana nataka kumaliza na muda unanikimbiza na nina vitu ambavyo nataka ndio nimalize navyo. Anasema macho yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake jinsi lilivyo, alafu na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu. Ubora wa ukuu. Hiyo Kiswahili ngoja niiseme vizuri. Anasema hivi, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu. Sisi ndani yetu. Wakina nani? Tuaminio jinsi ulivyo. Mungu ni wa uweza. Uweza unakaa na yeye. Uweza wake Mungu ndio uwezo kwetu. Yaani ili mimi niweze kitu, huu uweza wake ndio unatakiwa ufanye kazi. Sasa mimi sijui, nafikiri ni darasani, hii ni mambo ya kule darasani nilifundisha tena na nyinyi hakuna hata mmoja alifika hapa. Kwa hiyo hii niachane nayo, nielezee tu kwa kawaida kwa lugha nyepesi ili tuweze kuielewa. Ubora anaozungumzia hapa na ukuu anaozungumzia hapa ni kile kimo cha ule uweza alionao Mungu ambao unapita kila kitu hapa duniani. Hata kama mazingira yatasomeka hapana, hali zitasomeka hapana, watu watasema hapana, lakini kwa ubora na ukuu wa uweza wake inawezekana. Inawezekana. Watu walimwambia, wale manabii walimwambia Elisha, Wewe uacha kupoteza muda wako, bwana wako anaondoka, unamfuata, huwezi kwenda naye. Akasema kama Bwana aishivyo nitakwenda. Sasa haya ndio hayo maamuzi ya kuishi kwenye uweza wa Mungu, uweza ambao wakati hakuna kinachoonekana, wewe unaona vinavyoonekana katika ulimwengu wa sirini, alafu wewe unaweka tumaini lako hapo, wakati macho ya umati wa watu hawaoni, lakini wewe unaona kwenye ule ubora na ukuu wa uweza wake Mungu, jinsi unavyoweza kufanya, kwa namna gani unavyoweza kufanya, kwa namna gani unavyoweza kutenda. Unabaki hapo, unasema hapa nitasimama, hapa nitakaa, hapa nitabaki. Hata watu wote wakisema mimi sifai, lakini ilimradi Bwana, kama anavyosema kwenye waraka wa pili wa Timotheo, jitahidi kujionyesha umekubalika mbele zake Bwana, tenda kazi usiyekuwa na sababu ya kutahayari, uwe na uhalali wa kulibeba neno lake, kwa sababu kuna siku ya kutahayari. Hao ndio watakaosimama. Lakini tukishindwa hapo, kwa sababu Mungu hafanyi kazi chini ya mamlaka yake na uweza wake. Hafanyi kazi hapo. Roho wa Mungu hafanyi kazi chini ya hizo. Anafanya kazi kwenye ule ubora na ukuu wa uweza wake Mungu, ambayo ndio unafanya vile visivyowezekana vikawezekana. Lakini si kwa wakati wa kutaka kwangu, bali kwa wakati wa kutaka kwake. Ila mimi nina kazi ya kutendea kazi wokovu wangu. Nitake kutendea kazi wokovu wangu ili niweze kusababisha hayo yaweze kufanyika wakati wake unapofika, kwa ajili ya kufanya hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kutokukaa ndani ya fadhili zake Mungu, tunapoteza nafasi ya upendeleo. Tunapoteza kutokutaka kukaa kwenye fadhili za Mungu. Mtu huishi kwenye ukame. Taifa la Israeli jangwani kukawa ndio nyumbani kwao, kwa sababu walishindwa kuzitambua fadhili zake Mungu na wakashindwa kukaa hapo. Israeli sasa waliposhindwa kukaa kwenye fadhili zake Mungu, wakaishi kwenye ukame kwa muda mrefu pale jangwani, na manunguniko yakazidi yakawa mengi. Kushindwa kukaa kwenye fadhili zake Mungu, leo sisi ni mashahidi. Manunguniko ndio maombi yetu leo.